Kuna kauli moja inasemaga bana, tusilewe sifa kwa sababu hatujui ya kesho, yani hatujui ya mbele yetu. Na hii hapa ni list ya mastaa ambao kwa sasa hivi wamepotea, yani kiufupi ni kwamba hawaonekani kwenye ramani. Na hawaonekani kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya game ishawatupa nje. Kila siku wanazaliwa watoto wapya, wanakuja visu vikali, bwana, wanakuja watu wapya wenye talent pengine kuwazidi wao. Na moja kati ya watu hao ambao kwa sasa hivi tayari washapotea kwenye ramani ama ramani ni Ebitoke. Ebitoke alikuwa ni wa moto sana kipindi fulani hivi ambacho ile timu ya Timamu ilikuwa ina trendi, so Ebitoke akawa ni wa moto kweli kweli. Hata kundi lilipovunjika akawa anaendelea kufanya vizuri sana, kazi zake zikawa zinaenda mjini, zinaenda viral, anaonekana, unajua, yani kama nyota ilikuwa ina shine kweli kweli katika kile kipindi. Lakini cha ajabu ni kwamba katika siku za hivi karibuni bana, miezi na mwaka huu sana sana na mpaka last year, Ebitoke alianza kufifia na hatimaye kupotea kwa kiasi chake. Na hata ukipita katika ukurasa wake wa YouTube ambao tayari ameupatia tuzo, na hii tuzo ameiposti Julai 29, inamaanisha ndio tuzo amepata mwaka huu. Imagine amefanya kazi miaka mingapi mpaka kuja kupata tuzo mwaka huu. So subscribers, kwa sababu tuzo unapewa kutokana na subscribers. So subscribers wake walikuwa wanaenda pole pole sana. Unajua mtu anaweza kaangalia komedi yako lakini asipokuwa anakuelewa ha subscribe, anaondoka zake hivi hivi. So sasa hivi wacha tujaribu kupita kwenye YouTube yake tuweze kuona mwendo hata channel yake ukoje. Mwendo wa channel ya Ebitoke jamani ndo kama mnavyouona. Akiona hii video jamani atatumaini kwa kweli, kwa sababu tunapenda sana ufukunyuku. Zamani Ebitoke alikuwa anapata views wengi sana, 30,000, 40,000 huko. Ilikuwa ni kitu cha kawaida, lakini sasa hivi mpaka anapata views 900, 900 like 1K hajafikisha, basi ni kitu cha kuogopa, cha kuogofya kidogo. Lakini pia tunaona ukirudi nyuma amekuwa pia hafanyi kazi kwa spidi kama ambavyo ilikuwa zamani. Anaweza akafanya kazi zake pole pole mwenyewe, kazi fupi ya dakika moja inaweza ikachukua siku 4 mpaka 5 kuja kuuploadiwa. So kwa upande wa YouTube tayari ameshapwaya, na unapopunguza spidi ya kufanya kazi YouTube, basi ndivyo ambavyo unapunguza spidi pia ya mashabiki zako kuendelea kukufuatilia, na hasa katika mtandao huu hapa wa YouTube umekuwa ukitaka ufanye kazi mara kwa mara na sio kufanya tu kazi ili mradi umefanya. So unaweza ukaona mwaka uliopita alikuwa na views wengi kama unavyoona hapo, 30,000, 40,000 ndio ilikuwa namba yake sana sana huko katika mtandao wa YouTube. Lakini kwa sasa hivi ndio hivyo, Ebitoke tumemsahau. Lakini pia tunaye mwanadada Kemikali, naye pia tumeanza kumpoteza katika game. Ameanza kupotea actually, sio sisi tunampoteza, na hii ni kwa sababu yuko busy sana na masuala ya masomo, na kuna watu mpaka sasa hivi kuambia habari za Chemical wanakuuliza Chemical ni nani, sijui unanielewa. Na hii yote ni kwa sababu amekuwa hatoi ngoma tena, amekuwa hatumii nguvu katika swala zima la kupushi mziki wake. Ame invest energy yake yote sasa katika swala zima la masomo, which is good, na sisi tunamtakia kila laheri kwa sababu hajapotea kiubaya. Of course amepotea kiuzuri kwa ajili ya maisha yake na maendeleo yake kwa ujumla. Kwa sasa hivi yuko zake UK, anaendelea na masomo. Miaka 30 mama yake, fanya fanya utafute katoto. Basi sawa, huyo ndo Chemical aka Ntajioa, au sio? Claudia Lubao ndo jina lake halisi kabisa. Kwa wale ambao tumepita naye skuli ndio tunafahamu ya majina ya hawa watu wengine ambao huku mtaani wana nickname lakini wako na majina yao mazuri sana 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 sana. Anyway, tuachane na master, I mean, tuachane na wasanii pamoja na mastaa. Tuje kwenye watu ambao walilipuka tu wakapata fame alafu wakapotea kwa haraka sana. Bane, huyu jamaa mnamkumbuka huyu jamaa? Jamaa alipewa ahadi mpaka ya kuozeshwa Zuchu, lakini kwa sasa hivi hayuko tena kwenye ramani na amepata uvivu hata kuendelea kuposti, na posti yake ya mwisho ni 2020, miaka 4 iliyopita huko ndio posti yake ya mwisho. So ameona cha kufia nini, nafanya kazi sana watu hawanielewi, basi akaamua kuachana na haya masuala bana. Halafu kuna hii piece bana pa ambayo ilijulikana sana katika ule wimbo wa bado wa Rayvanny ule, Na tangu kipindi hiko alikuwa ni wa moto, akiingia kwenye mahusiano ya uchumba na Diamond Platnumz. Yani inazungumzia uchumba kabisa, sio kudate tu, no. Walishatambulishana mpaka kwa kina Lynn, lakini sasa hivi bana mwanadada amepotea, amepotea mpaka amepotea tena kwenye ramani, kwa sababu pia alishajaribu kufanya mziki, mziki ukadunda. Bwana ameachana sasa hivi na kila kitu, anaendelea kuishi maisha yake. Alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Fahyma, lakini kwa sasa hivi hatuoni tena ukaribu wao, yani ukaribu wao labda itokee sherehe ndio unaweza ukawaona pamoja. Sifa ya Lynn kubwa bana ni kujiamini kwake na kuweza kupiga picha nyingi sana za kuacha mwili wake wazi sana kwa kiasi kikubwa. Yaani Lynn anaweza akapiga picha ameacha makalio yake yote wazi na hakuna kitu chenye anaogopa. Yaani hizi ni zile type za kina Gigy Money. Ukiacha yote, lakini huyu mtoto ni mzuri kiukweli, ni shombe shombe, ni half caste wanaita. Shombe shombe ni nini? I know half caste. Ni ana half caste wa Kihindi nadhani. Aliwahi kuzungumza mwenyewe akasema amechanganyika kidogo, kama sio Uhindi sikumbuki vizuri, lakini ana half caste wa Kimagharibi huko, na ndio maana unaona hata ngozi yake, rangi yake kidogo inang'aa, ina uangavu fulani hivi.
Pesa ananichezesha viringe mayoyo.
Kumbe siku za hivi karibuni pia ameachia ngoma. No, this is last year. Hii ilikuwa ni siku yake ya birthday, na hapa ndipo tulipomwona Fahyma, and ilikuwa ni mwaka jana pia Septemba, yani sasa hivi tayari ushapita mwaka na mwaka umeisha, hatujaona pia chochote ambacho Lynn amekifanya, kwa sababu baada ya kuwa video vixen aliamua kuingia kwenye sanaa na akajaribu kuimba. I don't know ni nyota ama ni kipaji ambacho amekosa, lakini tunaona tu amepotea, akiachia ngoma haziendi mjini, so akaona yani ni mie, akakaa chini, akakaa kwa kutulia. Lakini yote 9 10 kwenye uzuri, huyu msichana ni mrembo jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, au sio? Kama kuna kitu ume notice ama umegundua ni kwamba wale mastaa wa zamani ambao walijulikana kwa nguvu zao wenyewe bila kuona mitandao, bila kutrendi sana, ni mastaa ambao wanaendelea kufanya vizuri mpaka kesho, mpaka kesho kutwa yani. Mfano kina Kajala, Aunty Ezekiel, Wema, kina Wolper, kina Irene Uwoya, kina Lulu, hao bana uwaga washuki, yani wamekaa pale pale kwenye chart. Na hii ni kutokana hawa ni pure, sio hawa wenzetu ambao wanaibuliwa tu na Instagram wakitrendi basi wamekuwa mastaa, wakitrendi YouTube, TikTok wamekuwa mastaa. Yani ile trend inaposhuka na ustaa wa mastaa wa TikTok na sehemu nyinginezo huwa unashuka. Lakini sio hawa bana, hey, hawa ni waving'ang'anizi hawa. Maana yake watu wameweza kusurvive katika enzi za magazeti mpaka utrendi basi utokee magazetini, mpaka leo wamepita kwenye enzi za TV, wamekuja katika enzi za maradio kufanya interview, kuzungumziwa huko, lakini leo hii pia wako katika soko la Instagram, TikTok, YouTube na sehemu nyinginezo, na bado wanawaburuza watoto wa 2000. Basi inabidi hawa watoto Gen Z kizazi kipya wajiangalie vizuri na wajiulize kuna nini ambacho wanakimiss kuweza kukaa kwenye ramani kwa muda mrefu kama ambavyo ilikuwa kwa mastaa wetu wa zamani. Basi sawa, usisahau kula chakula chenye afya, usisahau kufanya diet kwa ajili ya tumbo lako. Na najua niko na namba kubwa sana ya wanawake ambao wananifuatilia katika chaneli hii, basi nitakuwa nakupa reminder kila siku ya kuweza ama idea ya chakula chenye afya ambacho unaweza kula na ukapunguza hayo matumbo. And of course pia tutakuwa tuna segment mpya kabisa ya masuala ya afya, hasa afya ya urembo. Bwana, tunataka ngozi nzuri, tunataka shape, au sio? Hatutaki vitambi kiufupi. So tutakuwa tunaangazia pia tule nini, tutatafuta wataalamu, tutazungumza nao, na binafsi nitaingia gharama kuwatafuta hao wataalamu kwa sababu mara nyingi program zao wamekuwa wakiziuza. So mimi nitanunua kwa ajili yenu guys. Najua kitambi kinatesa na tumeteseka wengi. So tunahitaji kuweza kuondokana na haya masuala. Tule nini? Kwa sababu tunaambiwa ugali mbaya, wali mbaya, mkate mbaya. Sasa tule nini jamani? Kila kitu mnatuambia kinaita kitambi. Nini tule? So hilo litakuja kuwa somo letu next time. Projects ndo zinaandaliwa kwa ajili ya kuja kuwafikia wapenzi watazamaji. Mimi sina la ziada na niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.